Msitu wa Eburu kutoka kijiji cha Olesirwa katika kaunti ya Nakuru ni makao kwa swara wanaojulikana kama Mountain Bongo na ambao wamo katika hatari ya kutokomea. Solomon Mureithi, ambaye alikuwa mwindaji haramu katika msitu huu kwa miaka mingi, anaufahamu kama kiganja cha mkono wake na alitupeleka msituni ili kutuonyesha jinsi anavyotumia ujuzi aliopata katika kuwinda wanyama anavyotumia sasa kutegua mitego ya wawindaji haramu.
Wakati ule hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu. Sababu kuliform nilikuja 2000. Kwa hivyo hiyo miaka ingine yote nje nilikuwa nafanya na sikuwa nimeajiriwa. Nikitega mtego sikuwa nabahatisha. Kuna aina tatu ya mtego. Kuna hii ya sengenge, hii ya shingo ya round, na kuna hii ya leg trap, hii ya mguu. Nikiona signs zozote kama hizi hivi, na hiyo miti imejikunja hivi. Na hiyo miti kama imejikunja hivi, nitakwambia hapa kuna mtego. Sasa inadungwa kutoka hapa chini, ni lazima unaibend, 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 unailete mpaka unaona imefika kiwango vile ambavyo wewe mwenyewe unataka. Kilete hii majani hapa, ufunge hivi. Mnyama hata dhani kana kwamba kuna mtego. Huwa anakanyanga hapa. Hii mtego inaruka na ikiruka inashikwa mguu. Vile sasa anacheza na hii miti vile hivyo, naye hii inateremuka. Kisha baadaye utakuta swala ameshikwa, hakuna pahali anaweza enda sababu huyu amezuia, na anaweza kaa hapo hata wiki moja, sababu pengine hii mguu ikatike, ama mwenyewe awe amefika. Hata kama itakaa wiki moja itakufia hapa juu ya njaa. So, kiwa mambo ya snaring ni lazima sikio lako liwe sharp, alafu mapua lazima iwe sharp. Kwa nini mapua?
Unanusa mtu?
Sio kunusa mtu, eh? Pengine kunaweza kuwa na makaa, eh? Na iko hapa. Mimi makaa hata kama iko juu ya miti, juu pande ya miti na pande ya juu ya msituni, na niko hapa nikae hivyo, nitakwambia hapa area hii kuna pahali inanuka makaa.
Muriithi anashirikiana na vikundi vingine katika juhudi za kuhifadhi msitu huu na wanyama.
Mimi ndio na read kwa mambo ya conservation. Saa hii sasa kama tuko DS5 itakuwa imechorwa kwa GPS, tutakuwa tumeweka hizo point. Ndio tunaambia manager area ya DS4 iko na shida, na tena huwa tunaandika kama hotspot.
We are supporting them so that they can track these animals and make sure that they can remove all the snares which are set up by the poachers. And then we are also working in conjunction with the Kenya Forest Service and the Kenya Wildlife Service in order to patrol and arrest whomever will be doing any illegal activities in the forest.
Alitufahamisha mengi kuhusiana na swara huyo aina ya Mountain Bongo.
Nyakati zile za 70s bongo walikuwa wengi, ni kitu ambayo ilikuwa imejulikana, hata wazee wa zamani wanajua bongo ziko wapi, ziko hapa. Tukitoka 70s tukuje mpaka 84, bado 84 bongo walikuwa wengi.
Ili kupiga jeki juhudi za kutunza msitu huu pamoja na swara hao, kamera hizi zimewekwa na shirika la kutunza mazingira la Rhino Ark katika sehemu mbalimbali za msitu ili kunasa picha za wanyama hao na kujua idadi yao.
We are joined by a team of 6 men from the Bongo Surveillance Project doing camera traps for the surveillance of the Kenyan mountain bongo. So as a team are doing the surveys, they also map, they take the GPS coordinates for these sites. So then once that is done, then we come back to the office, then we plan. Or depending on the signs that were identified as the team was surveying the area, so we select the best spots for us going to mount the cameras. From the previous study that we did complete, we had divided the forest into 3 sections. Section 1, we had a total of 20 cameras distributed within that area. Section 2, we had 20 cameras, and section 3, we also had 20 cameras.
Kenya ni taifa la kipekee lililo na swara hao kote ulimwenguni wanaoishi mbugani.
Naturally, you only find it in Kenya, that is in the Mau Complex Forest, that is Eburu Forest, Southwest Mau, and the Masai Mau. We also find them in Mount Kenya Forest and the Aberdares.
We are trying to get to make sure that people get to know that this animal do exist and we need to protect it.
Idadi yao imepungua pakubwa na juhudi za kuwahifadhi zitapelekea idadi hiyo kuongezeka. Wanasema kuwa mui huwa mwema. Kwa muda wa miaka mingi Muriithi alihusika pakubwa katika uwindaji haramu, lakini sasa yuko mstari wa mbele katika kampeni za uhifadhi wa msitu na wanyamapori. Ama kweli hakuna refu lisilokuwa na ncha. Dan Kaburu, K24, kutoka msitu wa Eburu katika kaunti ya Nakuru.